Baba,
Usinipite.
umfariji peke yako,
Umfariji peke
mimi sina mwingine.
yako, sina mwingine
Oh, wala duniani kote, wala duniani kote,
wala duniani
Bwana mwingine.
kote Bwana mwingine.
Oh Yesu,
Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
hebu liitie jina la Yesu, liite jina la Yesu, maanisha liite. Bartolomeo kipofu alikuwa ameketi kando ya njia, na wakati anaita wakasema huyu anapiga kelele, lakini yeye alikuwa anajua kuna kitu anahitaji. Alikuwa anahitaji aone, alikuwa anahitaji macho, na alikuwa amesikia kwamba huyu Yesu waga anaponya wasioona. Mimi sijui unahitaji nini jioni ya leo kijana. Hebu litie jina la Yesu kwa dakika chache, wakati mwalimu atakuwa anasogea baadaye. Mwambie Bwana, jioni ya leo kuna kitu ninatamani. Ninaomba ukutane na mimi, kutana na haja ya moyo wangu. Ndiyo, mtumishi wa Mungu, Mungu amekupa neema, umefika hapa. Oh, usiondoke vile umekuja, upate kitu kipya kwa Bwana. Ndiyo, endelea tu kutaja, endelea tu kutaja haja yako mbele za Bwana. Thank you Jesus. Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, tunakuita, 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 tunakuita.
Wewe ni Mungu unayestahili. Wewe ni Mungu uliyejaa rehema na neema.
Tunakuita Yesu.
Wewe ni Mungu unayetuwazia mema. Wewe ni Mungu unayetupenda kuliko ambavyo Bwana inawezekana wazazi wetu wanavyotupenda, kuliko watu wengine wote wanavyotupenda. Ni Mungu unayetuwazia mema kuliko kawaida. Asante kwa ajili ya jioni ya baraka tena. Asante kwa ajili ya kijana mmoja uliyekusudia kumvusha. Asante kwa ajili ya binti uliyekusudia kumvusha. Mungu, katika damu ya Yesu, umesema katika neno lako kabisa, unatufundisha kupata faida. Vijana hawa wote waliohudhuria semina katika siku nyingine ya tatu, Bwana, hawataondoka na hasara, hawatapata hasara kwenye maisha yao. Katikati ya vijana wengi ambao wataharibika, Mungu utajisazia hawa hawataharibika, utajisazia hawa mabinti hawataharibika, utajisazia hawa vijana wa kiume hawataharibika. Katika damu ya Yesu, hatima zao hazitaharibika, kesho zao hazitaharibika. Bwana, hata wakiwa wamama, umama wao hautaharibika, hata wakiwa wababa hawataharibiwa na chochote ambacho kinaendelea katika ulimwengu huu. Katika jina la Yesu Kristo, umetuandikia vijana kwa sababu umesema tunazo nguvu, na watamkia Bwana, vijana hawa hawataharibiwa. Kusudia katika jina la Yesu, nitumie tena upendavyo kusema neno lako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sema amen yenye nguvu. Sema amen yenye nguvu kijana. Okay. Ninaomba hapo mabinti wachache wabaki mafundi mitambo, wengine tukae huku ili nisipate shida ya kugeuka huku. Wabaki tu ambao wana operate vyombo. Lakini pia rafiki yangu kule umekaa nyuma sana, unaweza ukasogea mbele ili angalau niongee kwa kurelax. Kwa walioko nyuma sana unaweza ukasogea mbele, lakini walioko upande huu pia mnaweza mkakaa sehemu moja ili mnipe somo ambalo tunajifunza mambo yatakayokusaidia kukabiliana na changamoto utakazokutana nazo unapofanya maandalizi ya hatima yako, unapofanya maandalizi kwa ajili ya hatima yako kipindi cha ujana. Mambo unayopaswa kuyafahamu yatakayokusaidia kukabiliana na changamoto ambazo utakutana nazo unapofanya maandalizi kwa ajili ya hatima ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuwa tukiangalia kitabu cha Mithali 16 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Na unaona kabisa Mungu anataka kila mtu awe na maandalizi, kila mtu awe na maandalizi. Asante Mungu kama utapata watu wa kuandaa maisha yako ya baadaye, lakini ni wachache sana ambao kuna watu wanaotuandalia hatima zetu. Kwa mfano, kuna watoto wanazaliwa kwenye familia ambayo ina kila kitu, ina kila kitu, imeandaliwa kwa ajili yake. Wengine wanajengewa mpaka nyumba. Asante Mungu kama utazaliwa huko. Lakini asilimia kubwa tunazaliwa kwenye maisha ambayo hakuna tulichoandaliwa zaidi ya kupelekwa shule. Lakini kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa upambane mwenyewe, fight kuviandaa. Maisha yako yanakutegemea wewe. Na nielewa kijana anachosema? Maisha yako yanakutegemea wewe. Sema yananitegemea mimi. Sema tena kwa nguvu, yananitegemea mimi. Kwa hiyo lazima uwe makini sana unapofanya maandalizi kwa ajili ya hatima ya kwako. Sasa tulijifunza mambo mengi kwenye utangulizi, na jana nilianza kukuonyesha nikasema, wangapi mlikuwepo jana? Jana niliambiwa dozi ilikuwa kali kweli kweli. Jana nilizungumza habari ya uzinzi. Na
Na nitaka niseme mfano mmoja. Nilitolewa mfano mimi nikaambiwa kwamba ukifanya dhambi unapunguziwa miaka 5. Dhambi moja inapunguza miaka 5.
inapunguza miaka ya kuishi. Kufundisha pia jambo lingine ambalo liko kwenye madhara ya dhambi. Ukifanya dhambi unauharibu mwili ambao ni hekalu la Mungu. Unaharibu mwili wako, au andika unaharibu hekalu la Mungu. Unapofanya dhambi, jambo la kwanza nilikwambia jana, leo nakuonyesha jambo la pili. Unapofanya dhambi unaharibu hekalu au unaharibu mwili wako. Mwili unaharibika. Mwili unaharibika. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:16. Wakorintho wa kwanza 3:16. Wakorintho wa kwanza 3:16. Maandiko yanazungumza, anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Sema ambalo ndilo mimi. Sema tena kwa nguvu, hekalu la Mungu ni mimi. Nataka mseme vijana, sema hekalu la Mungu ni mimi. Kwa hiyo unapofanya dhambi, moja ya kitu unaenda kufanya ni kuharibu mwili ambao ni hekalu la Mungu. Sasa unisikilize vizuri. Naomba unje, njoo blaza. Leo nitakuonyesha, tutajifunza mwili. Huu ni mwili, si ndivyo? Una masikio, una macho, una mdomo, nyosha mikono bro. Una mikono, si ndivyo? Una miguu, una moyo. Unanielewa? Na vingine vingine, lakini huu ndo unakamilisha kitu kinaitwa nini? Mwili. Kila dhambi unayofanya ina madhara kwenye viungo vya mwili. Biblia inasema huu mwili ni hekalu la Mungu. Tuko sawa? Na unapokimbia dhambi, moja ya kitu unafanya manake unaulinda mwili ambao ni hekalu la Mungu. Maandiko yanazungumza, anasema kwamba mwili sio kiungo kimoja, mwili una viungo vingi. Kwa mfano, shetani anaweza kabana macho ya kijana yakajaa tamaa. Macho yako ndani ya mwili. Tuko sawa? Kwa hiyo unapotumia macho kuangalia kitu ambacho si kusudi la Mungu, hicho kitu unachokiangalia kina mambo mawili ndani, au kitaharibu mfumo wako wa mwili, mwili utaanza kuwaka tamaa, utajikuta hatima yako inaharibikia hapo, kwa sababu tu shetani alipita kwenye macho akaanza kukutazamisha ambavyo hutakiwi kuvitazama, ambavyo vitaharibu hatima yako. Kwa mfano, vijana wengi wameathirika na kutazama picha za utupu. Unamkuta kijana ana simu kubwa, anakazana kuangalia picha za utupu. Asante Mungu wa mama zetu hawa, baba zetu wale, kuna kipindi chenu simu zimewakuta. Hawa vijana nyinyi simu zimekuja wakati tayari kuna wengine sasa hivi mna simu kubwa. Mama yangu tulimnunulia simu moja kubwa, alinipigia saa 8 usiku. Nikajua kuna tatizo. Baadaye napokea simu nakuta anasema imejipiga hivi, nimekupigia. Kwa nini? Kwa sababu simu imewakuta. Lakini kuna wengine hapa mmezikuta simu, mmezaliwa mnazijua simu kuliko hata mnavyojua Biblia. Mnajua vipengele vya simu kuliko hata mstari. Unakariri kila kipengele cha simu, lakini kwenye Biblia unajua mstari wa Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Lakini tukikupa simu unapekenyua kila mafaili. Nitazame, niangalieni, niangalieni. Sasa angalia. Moja ya kitu ambacho shetani amekileta kwa ajili ya kuharibu hatima za vijana, ameleta mavitu ya ajabu kwenye simu.
Ili aharibu hatima, ameleta mapicha ya utupu. Wengine wanafikiri unapoangalia pale unaishia tu pale. Unajiunganisha pasipo kujua na maroho ya machafu sana. Ndio maana utaishia kuangalia tu. Kama ni wa kiume utaishia kufanya na vitu vingine ambavyo hukukusudia. Kama ni nini utajikuta umeanza kufuatilia na maroho ya ajabu. Na ndio maana wewe unashangaa tu binti ana kijana anakazana, anasema tu hii ni simu, hii ni simu, anapekenyua ghafla anakuta kuna mtu pale anacheza bila nguo, na wewe unaanza kuzibaa unasema ila kuna watu jamani hawana aibu. Cheki anacheza bila nguo. Angalia huyu mdada jamani, unachezaje bila nguo? Ndio unamwangalia hivyo. Unaacha kupita unaendelea, jamani, angalia huyu mkaka kweli unacheza, wewe unamwangalia wani. Na ndio maana kuna vitu lazima uvikimbie. Usijaribu kuanza kuyanajisi macho yako. Mungu alimwambia Yeremia, unaona nini? Maandiko anasema unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Kuna kitu Mungu anataka uone kwa ajili ya hatima yako. Na ndio maana usikubali shetani akuzubaishe kwenye macho yako ukaruhusu kuangalia kila kitu. Acha kuangalia mapicha ya utupu, yataharibu maisha yako, yataharibu hatima yako, yataharibu mahusiano yako na Mungu. Hapa nazungumza macho, usiondoke bro. Kwa hiyo haya ni macho, sawa? Kwani usome Biblia kwa Eva? Biblia inasema Eva alipoona ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, watamanika. Watamanika. Vijana wengi wamejiingiza kwenye vitu ya ajabu kwa sababu ya tamaa ya maisha mazuri, tamaa ya maisha ya level fulani. Amemwona mwenzake amesuka nywele fulani, amemwona mwenzake ana simu kubwa, amemwona mwenzake ana yani ametamani. Baada ya kuona tu ghafla na yeye anajikuta anaanza kupambana apate. Hata hujui mwenzie amepataje. Ndio maana kati ya kitu Mungu anakukataza usitamani cha mtu mwingine. Ukienda chuo ukikuta watu wana maisha fulani, usiyatamani yale maisha kwa sababu hujui ameyapataje. Ukiona kijana fulani ana maisha fulani, usiyatamani kwa sababu hujui amepataje. Pambana na vile ambavyo Mungu amekuweka. Wengine mkituona hivi mnafikiri tumeanzia hapa. Rudi rafiki yangu, nitakuita tena. Mnafikiri tumeanzia hapa. Ndio nimeanza kufundisha hivi. Mungu akiyatunza macho yako, usipoanza kuwa na tamaa tamaa, mimi nakwambia utafika mbali sana. Kwa sababu kati ya kitu kinaua vijana wengi ni kutamani maisha yasiyo ya kwao, maisha ya mtu mwingine. Sasa hivi tuna vijana wengine ni wadogo, wana hela, wana maisha mazuri. Unakuta kijana uelewe hata kazi anayofanya, ana iPhone 10 na ngapi sijui, mimi hata sijizijuagi. Ndio simu ambayo sijawahi kutumia toka nizaliwe. Mnazijua? Mbona mnainama kama hamzijui? iPhone ngapi? Mpigie makofi, amesema 17. Maana yake zinakuwa 17 au uwezo wake ni nini? Hiyo imetoka juzi. Sasa angalia, shetani akikuzubaisha utatamani kila fashion uwe nayo. Fashion ya simu mpya inayotoka unataka uwe nayo. Kinatoka kiatu kipya unataka uwe nacho. Zimetoka fashion mpya za nywele unataka usuke. Imetoka sio kitu gani, wadada ndo mnahangaikaga. Mara sijui mbwa kachoka unataka na usuke mbwa kachoka. Mara sijui jicho la mke mwenza unataka usuke jicho la mke mwenza. Mara sijui Ebo Fasta unataka usuke. Msijambie nilijua wapi, nazijua. Ebo Fasta unataka usuke. Yaani unakimbizana, ukimwona mwenzako amependeza tamaa tayari na wewe unataka usuke hata ujui. Ndio maana shetani akikamata macho yako utateseka sana na tamaa. Lakini ukipona kwenye eneo la macho yakiwa vizuri, utakiona kitu cha mtu lakini utasema wakati bado. Wakati wangu unakuja na mimi nitafanya kila ninachokitaka. Lakini kwa sasa acha nipambane na maisha ambayo Mungu amenipa. Tuko sawa? Nilikuwa nasimulia kidogo hawa watumishi wa Mungu na hapa ushuhuda tulikotokea. Unaniona mimi nilivyo? Kwenye kitabu humu nimeandika baadhi ya shuhuda zitakazokusaidia usitamani sasa maisha ya mtu mwingine. Humu nimeandika kwenye kitabu. Nimeandika maisha ambayo nimepitia, nilikotoka. Wakati mwingine mkiniona nimesimama kwenye madhabahu namna hii, unatuona namna hii tumevaa hivi, unafikiri tumetokea huko. Nakumbuka siku moja sitasahau, nilikuwa naenda madhabahuni, nilipewa, nimeandika humu ndani, kaka aliniazima kiatu chake. Mimi ni mdogo, nimevaa kiatu ambacho ndani niliweka ndara, nilikata ndara zile, baada ya kuweka carpet ya kawaida nikaweka ndara. Kwa nini? Ili kinitoshee. Na nakumbuka siku hiyo sitasahau. Asante Mungu, hizi madhabahu zinatustiri. Nilipokuwa nahubiri sikushuka. Nikamwambia mchungaji, kwa kweli sitashuka kule chini. Akasema uwe na amani. Kwa nini? Naogopa kiatu. Kwa sababu watu wakiona kile kiatu, nikitembea kile kiatu kinalia vugutu, kwa sababu ni mzigo kiatu cha kaka. Nakumbuka siku nyingine tumeenda tumefanya huduma, nilikuwa kiongozi wa wanafunzi huko kwenye kikundi cha dini UKWATA. Niko huko ni kiongozi, tumeenda mahali tumefanya huduma, nguvu za Mungu zimeshuka, mapepo yamelipuka, watu wamebarikiwa, wanasema mtumishi wa Mungu amehubiri, Mungu amekutumia. Angalia, natoka pale kiatu kikaachana na soli, yani soli ikawa yenyewe na kiatu chenyewe. Nikitembea kinalia pokoto pokoto. Nimeandika baadhi ya shuhuda humo ili usitamani tu maisha. Ukiona mtu yuko mahali fulani, ujue kuna mahali ametokea, ujue kuna vitu amepitia, ujue kuna mapambano amepigana, ujue kuna vita amepigana. Nisikilize vijana, maandiko yanasema zamani hizi ni za uovu. Acha kutamani kila Ujue kuna mahali wametokea, na wewe Mungu atakufikisha kwa wakati wako. Ndio maana tuna vijana wengi wanabeti, wanatamani maisha ya chap chap, anataka aweke 500 apate milioni 50. Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Mzee mmoja aliniambia hivi, imenichukua miaka 20 kufika hapa nilipo. Lakini cha ajabu nyewe vijana wa sasa unataka usiku mmoja ufike nilipofika mimi kwa miaka 20. Yaani vijana wanataka akifika tu akiamka vap. Ndio maana tuna kizazi kinaitwa kizazi cha faster faster. Unakifahamu kizazi cha faster faster? Kizazi cha .com, faster.com, kizazi ambacho hakisubiri. Mama zangu, nyinyi kipindi chenu kulikuwa mnatumia majiko ya kuni. Wakaona kizazi kinachokuja hakipendi kukaa kwenye mamoshi, wakatengeneza mkaa. Wakaona kizazi cha mkaa kimepita, wakaleta gesi. Kizazi cha gesi kimepita, wakaleta majiko ya umeme. Sasa hivi wameleta vitu vinaitwa fast nini nini sijui, pressure cooker. Ndani ya dakika 0. Kwa nini? Wameona kizazi chetu ni faster, hakitaki kusubiri. Yaani haya mambo ya kukaa jikoni nusu saa, kizazi chetu wanataka faster. Hata kwenye uchumi tuna vijana ambao faster faster, yaani anataka leo kesho tajiri. Ana gari. Mabinti mnasema yani mimi nataka niolewe na kijana ambaye anafungua tatu. Funguo ya gari, funguo ya ofisi, funguo ya nyumbani. Hapo nimemaliza. Mtizame mwenzako kama umekaa naye hapo. Mwambie wewe acha hizo. Unatamani tamani wewe unajua kimetokea wapi? Kidogo tu nisikie tumefight. Nakumbuka siku moja sitasahau, nimeandika humu ndani. Niliwahi kula ugali na ganda la parachichi. Sitasahau, nimeandika humo kwenye kitabu. Na Mungu alipokuwa ananipa ufunuo kuandika baadhi ya vitu akasema waambie vijana kuna mahali tunatokea. Hivi unavyoniona ulikuwa unanigawa mara mbili. Yaani hapa unaniona sasa hivi unanigawa mara mbili, anapatikana. Mbona kama mnaamini? Kuna watu ambao wanajua nilikotokea. Wanajua, hawa wanajua nilikotoka. Mpaka sasa hivi wanaanza kuniambia bonge, unajua nimetokea, nilikuwa mwembamba. Maisha yamenichapa. Nikicheka ni kama naingia ndani, unasikia tu nayumba hivi. Kwani hata nguvu za kucheka hakuna. Choka. Ila huyu Yesu huyu. Eti na mimi na katumbo. I say, ndio maana najaribu kuambia vijana usitamani vitu vya haraka. Nasema vya kwako vitakuja kwa wakati wake. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi, kila jambo amelifanya zuri kwa wakati wake. Kila jambo. We acha haya mambo ya kupaparikia tu, unaona mtu ana maisha fulani, sema moyoni kwamba na mimi nitafikia huko. Asikuchanganye mtu akipita na gari. Jisemee moyoni, mwambie nilifurahia sana mdogo wangu mmoja ofisini. Alikuja ofisini amekasirika binti. Nikamwambia kwa nini? Akasema kuna watu wanaume wanadharau. Nikamwambia nini mdogo wangu? Sasa ni mtu ananisimamisha mimi, ana vitisi ndo ananisimamisha, ananitishia, ananishushia kioo kwenye vitisi. Binti nikamwambia kwa nini? Akasema ni mimi maono nilionayo ndani ni zaidi ya hicho kiviti ninachokiona. Kwenye hatima yangu ninavyoviona ni zaidi ya hicho kidude anachonishushia. Ananitishia mimi na hicho kigari. Nikasema nini? Akasema kigari ambacho naweza nikachanganya na vyombo napoosha vyombo. Ndio maana nawaambia vijana msichanganyikiwe na utu vitu tudogo. Kwenye hatima yako Mungu amekuandalia makubwa. Lazima umsemeshe shetani na usemeshe mwili wako. Hatima yangu ni kubwa kuliko hichi kigari cha sasa. Hatima yangu ni kubwa kuliko. Tuko sawa? We mke wa Potifa angemchanganya nani yule Yusufu. Yusufu alitazama akasema, niache uwaziri mkuu wa kulindwa kwa ajili ya kamke ka Potifa. Sijui yule mwanamke kwanza alikuwa mweupe yule mwanamke takuwa. Sasa sijawasema mweupe, lakini anamchanganya yule ndugu. Akatazama akasema hatima yangu ni kubwa kuliko hiki kitu. Mke wa Potifa anamwambia huko ka da ipo. Da ipo. Naambia ipo. Wanaita mashangazi. Kwa inawezekana mke wa Potifa alikuwa mshangazi. Alimwambia Yusufu, sikiliza, mimi nitakulea. Aibu. Yaani eti kwa sababu ya tamaa za hela kijana wa kiume kabisa unalelewa. Si utakuwa unaitwa, si unaitwaje sasa? Yeah! Eti kabisa kijana wa kiume unalelewa. Kwa sasa mnaita mashangazi. Yaani kweli eti kabisa amekaa ndio mke wa Potifa huyo. Walikuwepo. Unafikiri mashangazi wameanzia hapo? Wameanzia kwenye unafikiri alimshawishije Yusufu? Atakuwa alimwambia wewe unasikia? Vyote humu viko chini yangu. Mimi ukitaka milioni 5 hizi. Ukitaka milioni 10 hizi. Ukitaka hiki nitakulea, nitakupa gari, nitakupa nini. Yusufu akasema unasemaje? Akakumbuka zile ndoto, maono, hatima yake watamwabudu, watamsujudia. Wewe acha kunichanganya bwana wewe. Mtoka hapa na milioni 1 yako bwana. Unaelewa? Thamani ya kitu ulichobeba. Unajua ni shilingi ngapi?
Nikwambie, ungependa nikwambie thamani ya kitu ulichobeba kwenye hatima yako? Ungetaka nikwambie? Nikwambie thamani ya kitu ulichobeba ambacho kinaweza kununua ulichobeba, unajua ni nini? Ni damu ya Yesu peke yake. Peke yake. Peke yake. Maandiko yanazungumza nini? Hakuna anayeweza kanunua ulicho nacho. Ndio maana maandiko yanasema mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Maana yake thamani ya kitu ulichobeba, msalaba pekee ndio unaweza kununua. Asikuchanganye mtu na hela. Akija mtu na milioni 1 mwambie kaa pembeni. Akija mtu na milioni 10 kaa pembeni. Akija na milioni 20 kaa pembeni. Kwa nini? Nilichobeba ni zaidi ya hiyo hela. Nilichobeba ni zaidi ya hiyo hela. Vijana mnanielewa ninachosema? Okay, nazungumza nini? Nazungumza juu ya mwili. Macho yakikamatwa, hatima imekamatwa. Utaishia kutamani vitu hivi vinavyoonekana ambavyo kwa jinsi ya kiroho vinalenga kukuharibia hatima kubwa. Unadondosha hatima yako kwa ajili ya milioni 5, kweli? Biblia inasemaje? Shina moja la mabaya mengi ni kupenda fedha. Ukishinda fedha, umefika mbali sana. Umefika mbali sana. Okay. Unajua kuna nguvu sana kwenye hela. Mama mmoja aliolewa mke wa tatu. Pale alipoolewa, yule mama kabla ya kuolewa pale alikuwa na mahusiano na mchungaji ambaye sasa hivi ni mchungaji, alimkataa. Nilipata ujasiri wa kwenda kumhoji yule mama, nikasema ilikuwaje unaenda kuwa watatu unamwacha mchungaji? Yule mama alisema hakuwa na hela, alikuwa na mistari ya Biblia. Nikisema nyumbani kuna magonjwa, mchungaji anasema pokea uponyaji. Yule mwingine mwenye hela anasema chukua hii 50,000 ikusaidie. Kuna mabinti hapo nasema yani mimi nina msimamo, yani mimi siwezi kufanya chochote. Hujaona hela. Na ndio maana lazima Mungu akusaidie. Ukishinda mtego wa hela uko mbali sana. Kama nafikiri natania hapa, mzidishie change kijana. Atasema ameniona, ameniona, ameniona. Alisema Yesu amemuona, amezidishiwa change. Mtego wa hela. Na ndio maana moja ya kitu shetani anakitumia kuua hatima za watu, tafuta kwenye Biblia. Wote ambao walidondoka kwenye eneo fulani, Yuda Iskarioti walipotaka kumharibia walisema tu tunakupa vipande 30 vya fedha. Akasema, mko serious? Sasa kwa ajili ya nini? Msaliti Yesu, tunakupa fedha. Nenda kwa Delila. Delila nini kilihusika mpaka akaenda kwa Samson? Akawa kinyume cha Samson, akawa upande wa adui. Walimwambia Delila, sikia, tunakupa nini? Tunakupa nini? Mbona mnaongea kidogo? Tunakupa nini? Amesema mkwanja. Kwanza kitu gani kina majina mengi hivi? Kikiwa kanisani sadaka, kikiwa msibani rambirambi, kikaa vizuri barabarani kinaitwa nani, nauli. Hujakaa sawa mara kinaitwa si michango ya harusi. Maana yani kitu kimoja kina majina mengi, ndio maana lazima ukae nacho makini. Kitu gani kinageuka geuka hivi? Hela inaweza ikageuka. Inaweza ikageuka muda wote. Lazima uwe makini. Si kwa nini nazungumza habari za hela. Ukishinda huo mtego wa hela utafika mbali sana. Nawafundisha mabinti, kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kukosa. Using'ang'ane kila wakati uwe na hela. Kuna wakati mwingine unapita huna hata shilingi 10. Pambana na Mungu wako. Wale ambao umepita shule unaelewa. Mimi nimekaa na kijana mmoja shuleni, alikuwa ni baba yake amestaafu, hana hela, hajawahi fua nguo, anapeleka dry cleaner. Mwenzake hapo nakuta anamwambia basi usipeleke, naomba nifue mimi, unipe hiyo hela ya dry cleaner. Utafua vizuri? Nitafua, nitafua, nitafua mwe. Nitafua. Kwa sitaki kuiga, bora nipate hiyo ya kwangu ya halali ya kufua hapo, ananipa. Siku moja amempigia baba yake simu. Niko hapo. Akasema, act kama daktari, nitakupa hela. Act kama daktari, niko hospitali nimelazwa. Apige simu. Baba, niko hoi, niko hospitali. Babake anasema, ana hela, nini shida? Wameniambia sijui typhoid, wameniambia sijui nini nini. Kwa hiyo hapa nahitaji kama 500,000 tu kwa ajili ya si mzee amestaafu. Yaani enye. Mzee akatuma ile hela. Mimi nikataa, nikamwambia mimi tena wewe ukiendelea kujichanganya nitamwambia baba muongo yuko nyumbani hapa. Hela. Hela. Kwani hujaona vijana wanaodanganya wamevunja asembo? Unajua baba, tulipokuwa tunaenda field, unampangilia mzee kwa sababu mzee aliishia la 7. Unampangilia hajaenda chuo, unampangilia ili mradi chote hela yake. Nyie, hiyo ni laana. Ndio maana lazima ujifunze. Kuna wakati wa kukosa, ishi kwenye kiwango chako Mungu alichokujalia kwa sasa. Pambana kuhakikisha unaishi kwenye kiwango chako. Usianze kupaparikia vitu vingine. Hiyo hela itakuwa na laana. Niliwafundisha ile juzi nikawaambia usiseme mimi huyu mzee amejichanganya, nitakula hela yake lakini yeye simtaki. No, ina laana.
Biblia inazungumza kuna hela zina ukoma ndani, zina ukoma, zitatafuna hatima yako. Maandiko yanasema wakati yule ndugu amepokea pesa, maandiko yanasema ukoma uliokuwa juu ya Naamani utakushika wewe. Kuna fedha unatakiwa uikimbie, fedha ambayo inakuja bure bure. Fikiri mara mbili, unanipa hela nimefanya kazi gani? Akikupa tena muulize mara ya pili, unanipa hela nimefanya kazi gani? Akikupa, dunia imeharibika hii, wanaweza akakuwekea mitego humo, unanaswa. Hazina ya mtu ilipo na moyo unakuwa hapo. Akikuletea fedha muulize mara tatu tena, kwa nini? Biblia inasema kuna mwana kwenye Biblia anaitwa mpotevu. Yule mwana singeitwa mpotevu kama singepewa hela. Alimwambia baba, baba, nipe sehemu ya mali nayo niangukia. Mzee akasema it's okay, ninazo hela nakupa. Akampa. Baada ya hapo akatapanya kwenda mbali kwa maisha ya uasherati. Kwa nini? Fedha ilianza kumuendesha. Tuko sawa? Nazungumza leo uchumi kidogo vijana. Kama unanielewa punga mkono. Kama unanielewa punga mkono. Okay. Nataka nimpe mtu hapa mtihani wa dakika chache. Nikikupa 10,000 utafanyia nini? Sasa hivi tu imekuja 10,000 pap. Ah, baba amenyosha. Baba hapana huku. Baba amenyosha. Huku. Ah, rafiki yangu hapo uliyekuwa njoo, njoo rafiki yangu, njoo hapa hapa. Wewe mwenyewe njoo. Naomba nichanie karatasi moja. Pate karatasi moja. Baba amenyosha amesema leta hiyo 10,000. Chana chana chana, baki nako kidogo katikati. Nataka binti mwingine pia ashike hii. Andika hapo utakachofanyia 10,000 alafu nitawasomea watu. Mwingine nani ataniambia atachofanyia 10,000? Binti mdogo kuliko wote, binti kwa wewe hapo. Wewe mwenyewe njoo. Shika hii. Wewe mwenyewe unaigeuka nyuma. Shika hii. Uniambie 10,000 utafanyia nini? Wangapi wanataka kuwa na Yesu, na hela, na akili? Nyosha mikono hivi. Hakuna raha kama umeokoka na hela unazo. Na wachimba mikwara vijana unaambia umeokoka. Unawashushia kioo kwanza, na wapungia ukiwa ndani ya gari. Na wachimba mikwara, alafu na Yesu unaye na hela unazo. Saa nyingine sasa mnazibaza chukua 5,000 5,000, kumbe umezinenea kwamba kila atakayekula hela yangu lazima roho ya wokovu imfuatilie kila anapoenda. Sasa wewe muokoka alafu naenda kumwambia mpagani nikopeshe hela. Mungu atupe na hela. Nakumbuka maisha niliyopita yale, wapendwa katika Bwana. Haleluya. Yale ya viatu kama vinaomba maji, anataka samaki anataka kunywa maji pukutu. Kuna vijana mabinti nilikuwa nakemea mapepo yalitoka, wakasema kemea na pepo kwenye kiatu. Da. Okay, sawa tayari. Ah, sasa uniambie hapa shingapi, hapa shingapi, hapa shingapi? Mmoja tu basi yote unatoa. Huyu amesema 10,000 yote anapeleka madhabahuni sadaka. Hajatudanganya. Mnatoaga sadaka? Hajatudanganya. Ah. Anatoa yote. Rafiki yangu, ipangilie vizuri mpaka tupate mgawanyo fungu la 10 1,000. Mpigie makofi, amemkumbuka Mungu. Sababu wengi hapa mnasahauki. Cha kwanza ukipata hela unafikiria timoto, chips yai. Haya, chakula 3,000, usafiri 2,000. Hapa imekuwa shilingi ngapi? Mnapiga hesabu, imekuwa shilingi ngapi? Inabaki, inayobaki mengineyo. Iishe, iishe. Iishe. Brother, iishe. Ichakate mpaka iishe. Mengineyo nataka tuone uitumie. Unajua unapoandaa hatima yako kwenye eneo la kila eneo. Sasa hapa nataka tutizame. Aha. Sadaka unatoa 5,000, mpigie makofi ya eti anatoa 5,000. Ya kweli haya? Ya kweli? 5,000 na hapo wasiojiweza.
Dada wewe ni mtoto wa mchungaji? Mpigie makofi, anatoa yeye anataka 10,000 yote apeleke madhabahu. Rudi rafiki yangu. Blaza Faraja, pigie makofi Faraja, rudi. Faraja 10,000 yake ataifanyia hivi. Na ndio maana unisikilize vizuri. Si kwa nini Mungu anataka nikae hapa kwenye uchumi, lakini kesho tunamaliza. Kuna vitu Mungu anataka tufue, si ndivyo? Sitasahau nikiwa darasa la 4 nilikuwa nauza karanga. Mdogo. Wakati nauza karanga kwenye mapumziko yale, nilikuwa nauza karanga. Mungu alinipa akili moja ambayo sasa hivi ndipo nakumbuka. Na mama aliwahi nikumbusha siku moja. Nilienda kuchimba kona ya nyumba. Nikachimba kishimo, alafu nikachukua kopo la mafuta nikaliweka. Alafu nikawa nadumbukiza hela. Nikiuza faida inayopatikana naweka mle. Nikiuza. Siku moja mama akawa ametingwa hana hela. Niko darasa la 4. Nikamwambia mama njoo. Nikaenda kufukua pale. Cha kwanza nilifikiri mama atanikasirikia, hela ina nguvu nye. Atakasirika kwa sababu nyumba imechimbwa. Alisahau hata kama nyumba nilichimba kona ya nyumba. Akachukua ile pesa. Nachotaka kusema kitu gani kijana? Unapofanya maandalizi kwa ajili ya hatima yako, hata kama una wazazi, hata kama una walezi, hata kama una wanaokusomesha, wanaokupa hela, fikiri kuna siku wataondoka kwa ghafla pasipo wewe kujua. Maisha yako yatakuwaje? Na wafahamu wengine wameanza kujitegemea ni wadogo sana. Kwa hiyo hata unapofanya maandalizi kwa ajili ya hatima yako kwenye eneo la uchumi, make sure unapopata pesa usiwaze kula kwanza. Fikiri pia kuna kesho, kuna hatima. Lazima ujitahidi kuweka akiba hata 500, ujitahidi kwamba hii pesa nitaitunza, sitakula. Kesho tena hii 200 nitaitunza, hii 300 nitaitunza. Kuna siku utahitaji pesa na utakuwa una shilingi. Kwa sababu tuna vijana ambao sasa hivi wanateseka kwa sababu wanatapanya, wanaitwa wanatapanya mali. Wanatapanya kila kinachokuja, anataka fashion mpya, anataka sijui nini, anataka. Mimi huwa najisemeshaga, nilikuwa nawaambia watu nisema lazima ujipangilie kama ni kijana wa kiume. Wanaume, mpo wanaume? Itakuwa ni ajabu mwanaume unaenda kuwa na nguo nyingi, yani kila inayopita unanunua, unapita unanunua, unapita unanunua. Una malengo. Sisi wametuletea tena, sisi fashion hazibadiliki. Mai kuna fashion imekuja suruali inaitwa sijui nini, ni zile jeans na vitambaa na kadeti ndio wametubadili. Tena asante, zimekuja kadeti ngumu. Wewe kwa mwaka ukinunua kadeti 3 zinakutosha. Na ataanza kuambia angalau juu huku ndo nunua t-shirt vya kubadilisha, lakini huku chini piga kadeti zako 3 kuisha nini? Niko kwenye maandalizi ya hatima. Niko kwenye kipindi ambacho natakiwa nichumie juani ili nije nilie kivulini. Siko kwenye kipindi ambacho natakiwa nianze kuchuma. Vijana wengi wanataka wachumie kivulini, walie kivulini. No. Kuna kipindi cha kuhenya, kuteseka. Kuna kipindi cha kula wali na nyanya. Nyanya unazinunua unazika, unakula. Sio kipindi cha baga. Wewe sasa umetangulia, umeovertake muda. Muda wa baga bado ndio muda ambao kila unayopata unawaza tu. Kwenye simu yako umesave chips 1, chips 2, chips 3. Ukiona chips moja hapatikani unampigia chips 3. Nitengenezee hapo, ukipata tu hela kidogo. Oya, tengeneza hapo chips yai, napitia sasa hivi hapo chips yai. Nini? Lazima ujue kuna kesho. Okay. Nimesoma Faraja alichoandika. Fungu la 10 3,000, 1,000, kununua chakula 3,000, matumizi ya usafiri 2,000, sadaka 3,000, bando 1,000. Amesema ni 1,000 lakini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilichokuwa nafundisha ni kwamba macho yako yanaweza akaharibu kabisa mifumo mingi kwenye maisha yako. Lazima ujifunze kuyatunza, yataharibu. Ikiingia tamaa, mtu mwenye tamaa anaweza kaendeshwa na chochote kinachopita, kwa sababu anatamani kukipata kabla ya wakati. Jambo lingine kwenye mwili kuna moyo. Sema moyo. Sema tena moyo. Biblia inasemaje? Linda sana moyo wako. Nazungumza mwili, linda sana moyo wako kuliko chochote unacholinda. Ndiko zitokako chemichemi za uzima. Hakikisha hauruhusu kitu kisicho sahihi kuingia kwenye moyo. Tuna vijana wengi na mabinti wengi wameumizwa kwa sababu waliruhusu vitu kabla ya wakati. Kianza mahusiano kabla ya wakati. Binti mmoja nilikutana naye ana miaka 16, ana pressure. Kilinishangaza mno. Nikaanza kufuatilia. Kumbe alikuwa na mahusiano ka kijana kenyewe tunaanza kukimbizana na mahusiano kwa sababu kisha sema tu I love you. I love you.
Maanake unahusisha moyo. Chochote kinachohusu love kinahusu moyo. Biblia inasema hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Maanake kinachohusisha upendo ni moyo. Ukisikia tu mtu anasema nakupenda, tayari ameuruhusu moyo. Ndio maana mabinti mnasema nimekupa moyo wangu wewe Juma. Mpe Juma moyo. Mungu anasema linda moyo kuliko chochote unacholinda. Unampa Amina. Wewe unamjua Amina vizuri? Amina akikutana na watu wenye V8, hajaenda bado, yuko tu hapa Kahama. Akienda Dar akakutana na watu, atakumbuka kama ana moyo wako? Hatakusahau. Ndio maana lazima uchunge sana kitu gani unakipa nafasi kwenye moyo kwenye kipindi chako, kwa sababu vingine vitakujeruhi. Tuna vijana ambao wanaenda nyumbani wazazi hawajui, wana majeraha. Kaachwa na wa kwanza, kaachwa na wa pili, watatu, wanne, watano, baadaye kamekuwa kasugu. Kikaacha kanasema I don't care. Unakuta tu status kameandika I don't care. Nenda hapo anaandika nenda mwana kwenda. Nenda mwana kwenda. Nini? Amekuwa sugu wa moyo. Nini? Ameuruhusu moyo ubebe majeraha kiasi ambacho umekuwa sugu wa majeraha. Na ndio maana kati ya kitu ambacho kitakutesa kwenye hatima yako ni kuruhusu kila mtu kuingia kwenye moyo wako, kuruhusu kila mtu kumpa moyo wako. Usiwape watu nafasi. Linda moyo kuliko chochote unacholinda, kuliko chochote unacholinda. Ninawaambia vijana, linda moyo kuliko chochote, kwa sababu ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ukisoma Biblia ya Kiingereza, lile neno chemichemi za uzima anasema life. Ule uzima ni maisha, kwa hiyo moyo ni maisha. Akija mtu akikwambia nakupenda, mtazame vizuri. Angalia tena mara ya pili. Kwa sababu neno kupenda sasa hivi limekuwa fake. Kila mtu anaweza akasema I love you. Limekuwa fake kila mtu. I love you zimekuwa nyingi. Bora dada nipe 5. Amesema dada hapa, amesema za uongo. Asubuhi unakutana na Juma I love you. Hujakaa sawa unakutana na mwingine Asheri anasema I love you. Hujakaa sawa unakutana na mwingine Tuzo I love you. Unakutana I love you 200 zimekuwa takataka, fujo. Vijana, thamini moyo wako, ujihurumie. Kijana wa kiume, wanaume. Baba tu sauti yake inasikika. Wanaume kule nyuma hamsikiki. Wanaume, moja ya kitu mnatakiwa kuwa makini nacho, hawa mabinti msiwaumize umize. Moja ya laana ambayo unaweza ukaipata kwenye maisha ni kuumiza umiza mioyo ya hawa mabinti. Leo unamwambia Juma, Amina I love you. Kesho hujakaa sawa unaenda kwa Neema. Yaani Neema nikiliona hilo jicho lako Neema. Neema nikiliona jicho lako mimi mwenzio nalegea, nachanganyikiwa kabisa Neema. Naenda kwa mwingine tena nasema yani mimi nakuambia wewe na hiyo rangi. Uliumbwa ulishushwa. Pia vijana wahongo. Yaani umedanganya wa kwanza, umedanganya wa pili, umedanganya, umeumiza mioyo. Alafu mabinti hamjuagi kubalance. Binti anapenda mpaka anadumbukia na kila kitu. Amezama. Mzima mzima, hajihurumii hata moyo wake. Siku ya kuumizwa atakuwa anaongea peke yake barabarani, anasema unamtazama kama yuko hapa, anasema ila Tuzo sio binadamu wa kawaida. Lazima ulinde moyo, tuko sawa? Emsema moyo wangu sitaruhusu chochote kibaya kiingie. Sitaruhusu chochote kibaya kiingie. Maandiko anasemaje? Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Kwenye moyo wangu ukipunyua huwezi. Sasa kuna watu hapa Mungu angetupa nafasi tufukunywe mioyo tukute mwenye. Unakuta tu kuna jina hapo limechorwa Asheri. Katulia kwenye moyo. Jeruhi moyo. Maandiko anasema jua lisichwe na uchungu haujaondoka. Manake masaa ya kukaa na uchungu moyoni ni 12. Haya mwenzangu na mimi umeachwa, umekaa na uchungu masaa mangapi? Toka umeachwa. Kitembea uchungu. Na niwaambie ukweli vijana, kati ya kitu kinachoumiza ni mahusiano. Be careful. Usijichomeke tu. Tuna vijana ambao wanaingia mpaka kumpata mtu sahihi, ana majeraha kwenye moyo, hajabakiza moyo, anaanza kupenda kwa yani moyo, maana moyo wote, mara ya kwanza alimwachia kipande kidogo kilienda kwa huyu, kipande kingine kwa huyu, kipande kingine kwa, anabaki. Okay. Sasa unakutana na kijana eti ana maumivu, Simba imefungwa. Ana maumivu, Yanga imefungwa.
Kabeba hayo majeraha. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Wewe amani yako umeweka kwenye mpira. Yaani wewe unatengeneza hatima, huli chakula eti Yanga imefungwa 5. Yanga imefungwa. Yaani unashindwa kula kwa sababu ya Yanga. Yaani kwenye moyo umeweka mpira. Tizame mwenzako usoni. Kitu cha ajabu. Si leo mpira upo. Utaona wengine timu zao zikifungwa. Kacheki kwenye mtandao, nasikia mtu anamkamata. Kwani haya mambo ni hadithi? Si unaona mtu ana kati ya kitu kilichofanyaga mimi ni utoe mpira. Sitasahau nikiwa sekondari. Dogo mmoja alikuwa anapenda Manu. Yule dogo alikuwa anaweza akataja kikosi cha kwanza cha Manu, akataja naona anzia bench, akataja kocha, akataja na huyu ni majeruhi ataingia. Alikuwa anapanga kikosi kama yeye ndo kocha. Sitasahau yule kijana timu yake ikafungwa ule mwaka. Ilifungwa tukaanza kumcheka. Tulimcheka kweli kweli na wenzake hao wanamzomea, hatujui. Kesho yake yule dogo alijinyonga. Nakwambia kitu cha kweli, alijinyonga. Tulimcheka kweli, yani huyu anamzomea, huyu anamzomea, timu yako imefungwa, timu yako imefungwa. Kumbe kile kitu bwana kinamuumiza yule dogo. Wewe fikiri, unaacha kula kisa mpira. Wewe kweli unawekaje nafasi kwenye moyo? Mungu anasema linda moyo. Wewe unaenda kuweka moyo kwa wachezaji wanaolipwa hela. Wakifungwa wenyewe wanakumbatiana. Wanasema hai. Yaani wametoka kucheza, amefungwa na analipwa na anaenda kugonga na mwenzake timu pinzani. Wewe uko Kahama huko hata hawakujui, wawekezaji hawakujui. Nini? Liverpool. Liverpool iko wapi? Iko Uingereza. Wewe uko wapi? Kahama. Moyo umeumia wewe wa Kahama kufungwa timu ya Liverpool. Lazima kuna vitu viweke pembeni unapofanya maandalizi kwa ajili ya hatima yako. Lazima kuna vitu vya msingi uvipe nafasi kwenye moyo wako. Nisikilize niwaambie vijana, anza kuvipa nafasi vitu unavyovipenda. Kama wewe ni mtu ambaye unajua Mungu amekuita kuwa mwimbaji, wekeza kusikiliza waimbaji wanafanya nini. Mungu amekuita kuwa mwalimu, tafuta walimu wanafanyaga nini. Jifunze kwenye eneo la udaktari. Kama wewe Mungu amekuita kuwa daktari, anza kutafuta hivyo vitu. Jifunze vitu ambavyo vinaendana na hatima yako, vinavyoendana na kitu ambacho ni cha kesho yako. Vingine hivi acha vipite, acha vipite. Kwa nini? Kwa sababu havina nafasi kwenye hatima. Vijana mnanielewa? Mmeenda mbali zaidi, kanazaliwa katoto, mnakarithisha, kanabeba na kenyewe, unakaambia wewe nisikilize, mimi baba yako ni Simba, lazima na wewe Simba. Utahama humu ndani kama unaanza kusema Yanga Yanga. Unaanza kukarithisha hayo mavitu ya ajabu. Moyo, mgonga hapa, sema moyo. Sema tena, moyo wangu hauna nafasi ya kuweka vikorokoro vingine. Biblia inasema kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Lazima ujifunze kwenye moyo kujaza kitu cha maana kinachoendana na hatima. Amani inatafutwa kwenye kipindi hiki. Usikae na mauchungu na mahuzuni ambayo hayana maana kwenye hatima yako. Mnaanza kusema mimi eti na huzuni kisa timu yangu imefungwa. Haya ni mavitu gani ya ajabu namna hii mpaka Mungu anakushangaa. Siku moja tuko ibadani, kijana mmoja wanatanianaga kwenye mpira. Timu moja ilifungwa 5, sisemi ni ipi lakini ilifungwa 5. Ilipofungwa yule kijana alikuwa amekaa nyuma, yule mwingine alikuwa amekaa mbele ambaye timu imefungwa, akamgonga ubavuni. Ibada inaendelea, yule akageuka hai. Ibadani. Yule kijana mwingine akasema natamani nikukunje, nikukunje, niko ibadani. Yaani ibadani. Uko sawa? Okay, sikiliza. Kitu chochote unachokipenda, sema ehe. Unachokipenda, sema tena ehe. Unajua kitafanya nini? Kitakimbilia kwenye muda wako, kitaanza kutafuna muda. Chochote unachokipenda. Ukishasema tu nampenda Mungu, lazima Mungu atakuwa na muda mrefu kwako kuliko kitu kingine chochote. Ukimpenda sana fulani, cha kwanza atakachotafuna ni muda wako. Utatamani muda mwingi uwe naye. So unapoanza kusema napenda mpira, unapenda wewe mwenyewe movie. Sasa okay, brother atatuelekeza, nitampa dakika chache baadaye atatuelekeza. Wangapi mnapenda movie hapa? Msijibane, sio dhambi. Mbona kama mnajibana? Wangapi mnapenda movie? Wangapi mlikuja kuangalia movie siku ya Ijumaa? Wangapi mlikuja kuangalia hapa? Wawili tu. Okay. Wangapi mnapenda movie? Nyosha mikono. Teremsha. Moja ya kitu ambacho sasa hivi kinatengenezwa, wameshagundua Na vitu tunavyopenda wanapenyeza humo tunavyovipenda, ndiko wanakoachilia maroho ya uharibifu huko. Kwa sababu najua hivyo ndio vitu tutakuwa tunatumia muda mwingi kukaa huko. Nitampa Brother Tuzo baadaye dakika chache atueleze movie nzuri za kuangalia kwenye maisha yako ya ujana zitakazokusaidia kuachilia kitu. Huangalii tu movie, lakini unatoka na kitu gani baada ya kuangalia hizo movie? Unatoka na kitu gani? Unasikia? Sasa hivi kwa sababu wanawinda maisha ya vijana, wametengeneza movie inaonekana ni nzuri, lakini ndani wameweka elimu ya ushoga. Wanafundisha ushoga. Wewe unafikiri unaangalia ni movie, kumbe ndani wameweka, baadaye utaanza kuona maroho yameingia pale katikati ya ajabu kweli kweli. Wewe unafikiri tu ni movie, lakini kule wenyewe wanapoandaa ile movie wana malengo yao, wana target zao. Zingine zinawalenga vijana, zingine zinalenga watu fulani, wana target wanapoziachilia. Kwa hiyo unaposema kwenye moyo wako nimeruhusu nipende movie. Nilikuwa na mtu mmoja alikuwa addicted na hizo mambo, alikuwa anaweza kaangalia season zile zinaitwa season, si series, anaweza kaangalia mpaka anasema sasa hivi niko kipande cha 300. 300. Siku nyingine amelala saa 10, macho mekundu. Anaweka kazi, nauliza ni sasa, yani nakwambia ile movie ni nzuri. Movie gani? Anaangalia za sijui nini, au umetoka na kitu gani? Nothing. Fikiri unaangalia movie ya mazombi, unataka kuwa zombi. Umeangalia series 300 zimekaa kwenye moyo, alafu una kifungu kimoja cha Biblia. Kipi? Bwana ndiye mchungaji wangu. Na chenyewe ulikipataga Sunday school, sitapungukiwa na kitu. Ndio. Lakini movie kichwani kwenye moyo tukifungua una movie 500. Unaweza ukasimulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alafu tena wale ndugu wa movie wale bwana sio wanatumia akili gani? Mimi kuna rafiki yangu nilimpata, usifikiri nasema tu. Alikuwa anapenda. Kuna watu wana ushawishi duniani hapa, usifanye mchezo. Mimi nilikuwa sipendagi, alinishawishi. Alinishawishi, alinishawishi. Kwa sababu kila tukikutana anaanza kunisimulia. Ngoja yani unasikia? Nikampa nafasi. Baadaye nikaanza kujivuta. Unajua mtu anaweza akakufundisha afu ukamzidi mwalimu wako. Nikamzidi, nikaanza kuangalia movie. Alafu wale wa movie sio wana roho gani bwana? Wanatengeneza, unakuta inapoanza part 2 wanakuwa kama wanataka kumchoma kisu. Wanafanya waza watch part 3. Kwenye akili yako unaanza kujiuliza alichomwa kisu au kuchomwa, alichomwa au kuchomwa, ngoja nitafute part 3. Inapotaka kuisha ile part 3 wanakuwa kama anamrusha mtoto gorofani. Watch part 4. Yaani walimrusha mtoto hapo. Kawauliza wanaopenda movie wote, zinaishiaga patamu. Zinakushawishi kuendelea, wanacheza na akili yako. Unajikuta tu umeangalia kwanza masaa 5, unashtuka. Umeangalia movie masaa 5. Ila kukaa ibadani lisali moja unamwambia mchungaji. Kwenye movie masaa 5 usemi time, ila ibadani lisali moja tu unasema unajua watu bwana hawaendi na muda. Toka umeanza kuongea tu tumekuelewa, unaendelea unaongea unaendelea. Njoo brother Tuzo. Nataka usikilize vizuri. Wangapi mnapenda movie? Nyosha mikono. Nataka atueleze kwa dakika chache sana movie nzuri zitakazokusaidia kwa ajili ya hatima yako. Zile ambazo mimi sio mpekenyevu sana, lakini huyo ndugu ameitwa kwenye hilo eneo. Na nafikiri wale ambao mlikuja kwenye zile kuangalia zile movie, si kama tungepata kipande, lakini muda wetu hautoshi sana. Tungeweza kuangalia. Ziko movie nzuri sana zinazofundisha maisha ya ujana na hatima yako na kuweka tahadhari ya umo ndani. Sasa hivi dunia ilikoenda, nitazame vijana. Tuko kwenye dunia ya utandawazi. Vitu vingi na sayansi nyingi zinalenga asilimia kubwa. Biblia inasemaje? Maarifa yanaongezeka na maasi yanaongezeka. Na maarifa yanapoongezeka, kuna maarifa yanakuja kuharibu hatima. Kwenye kitabu cha Danieli anasema siku za mwisho maarifa yataongezeka kwa spidi kubwa sana. Sasa hayo maarifa yanatulenga sisi vijana, yanatulenga. Hatusemi usiangalie movie, lakini tunasema uangalie movie ambazo unapoangalia uwe na kitu cha kujifunza ndani. Unaondoka hapo umeandika notes za kutosha. Tuko sawa? Tuko sawa? Nyosha mkono kama tuko pamoja. Okay. Dakika chache atueleze. Andika na hizo movie utaenda kuangalia. Wale wenye smart.
Bwana asifiwe. Mwalimu, asante sana. Wangapi huwa tunaangalia season hapa? Uwe mwaminifu tu mbele za Mungu kama unafuatia season za Kikorea. Wangapi? Za Kijapani? Mavampire? Nyosha. Wangapi wanaangalia mavampire? Nyosha mkono. Wangapi wanaangalia za mazombi? Nyosha tu. Mbona hapo umepungua? Okay, Bwana asifiwe. Naomba niseme hichi kitu kimoja. Mimi unayeniona hapa nina experience kwenye CV yangu ya uangaliaji movie, nina experience. Hizo movie zote hizo kutajia hapo zimepita kwenye macho yangu. Za mazombi zo zimepita sana, za kina Rufufu.
Za mavampire, za Wakorea, series za Kikorea zile season za kina Arrows in the Bowstring, zote hizo ambazo mnazipenda. Lakini nikwambie kitu kimoja, movie yoyote ile unayoipa macho yako ina kazi mbili tu, hamna katikati. Either itakujenga au itakubomoa. Hutachagua kati ya hizo option mbili. Isipokujenga itakubomoa, ila hautabomoka siku moja, na ukibomoka kuja kujijenga itakugharimu. Wangapi wameshawahi kuona kikapu cha mkaa? Kikapu cha mkaa unachotumia kununulia mkaa kinachafukaga siku moja? Kikichafuka ukirudisha kwenye hali yake inachukua muda. Kwa kuwa makini kitu unachokipa macho yako. Na mimi nimesoma degree ya ualimu, kwa ni mwalimu. Njia rahisi ya kumfundisha mtu kitu, tumia picha. Njia rahisi. Na chochote kinachofundishwa kwa picha kinaweza kukaa ndani ya ufahamu mtu zaidi ya miaka 20 na kisitoke. Si unakumbuka zile picha za midoli za primary zilizokuwa nafundishwa, zimekaa muda mrefu kweli. Kwa hiyo unapoenda kutazama movie, jambo la kwanza kabisa, Mkristo aliyeokoka lazima uwe selective. Na kuna movies ni kama za Kikristo lakini sio za Kikristo kiuhalisia. Zina mambo ya hovyo hovyo humo ndani. Hasa mimi nitakupa tu short clip. Vingine nafikiri tukitoka labda kama utahitaji zaidi kwa sababu ya muda nitakuelekeza. Lakini jambo la kwanza kabisa, kuna channel ambazo watu wanafanya huduma kwa kufundisha watu mambo ya kiroho kwa kutumia movie. Kwa hizo channel unaweza ukazitafuta. Wako serious, ni utumishi.
Andika hapo, uwe makini.
Kwa nitakutajia chache. Ya kwanza inaitwa The Winlaws. Sasa nyingi ni za Kiingereza lakini wanaongea Kiingereza cha kawaida tu. The Winlaws. Nafikiri wangapi wanafahamu The Winlaws? Yes, wachache wanafahamu. The Winlaws. Hiyo hapo, The Winlaws. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, andika Fejos TV. Hiyo hivyo. Au kwenye mabano andika Femi Adebile. Ukifika YouTube nenda, si tuna YouTube, tuna smartphone. Nenda katafutia hao watu. Ni watu ambao ukienda kutazama zile movie utatoka mtu anayejitambua kiroho. Hiyo ni ya pili. Tayari nimeandika eh? Sasa jambo la mwisho ambao ninamalizia kwenye eneo la movie. Hizi movie nyingine zote hizi ambazo watu tunafikiri ni comedy, tunafikiri ni series za Kikorea, zina ajenda yake nyuma. Sawa? Zina ajenda yake nzuri tu. Na usipokuwa makini utajikuta umetumbukia. Na nikuhakikishie, gharama ya kutoka kule ni kubwa kuliko gharama ya kuingia. Gharama ya kuingia kule ni bando lako, gharama ya kutoka. Yaani tungeweza kuwa na semina ya wiki nzima kufundisha mtu madhara ya kuangalia movies sio kuwa zina ujumbe wa neno la Mungu ndani yake. Kwa hiyo kama ulikuwa unaangalia, lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanaangalia movie za mazombi, mavampire, series sio za Kikorea, ni kama vitu vya utani hivi, lakini mimi kwa sababu naelewa ndio maana nakuambia. Kwa wale ambao walikuwa wanaingia kwenye hizo vitu, wametazama hizo movie kwa muda mrefu, kwa wakati mwingine na utagundua hata ndoto zako pia zinabadilika, vitu unavyoviota vinabadilika kabisa. Una haja ya kuingia kwenye mchakato wa kusafisha ubongo wako kwa maombi na neno la Mungu. Mtumishi ametajia hapa mstari kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Series na Biblia havikai sehemu moja. Sahau. Lazima kimoja kitawale, kingine kikae pembeni. Series na neno la Mungu havishei chumba. Kwa usipoweka neno la Mungu utatenda dhambi automatically. Kwa vingine tutaona namna tukipata muda tunaweza tukashare tukaongea, lakini kwa saizi naomba kakaa na hivyo vichache vikusaidie. Amen.
Naomba piga makofi mengi kama umeelewa. Hivi kwa haya maarifa, kijana ambaye umehudhuria semina hii, mimi nakutamkia hautakuwa wa kawaida kabisa. Nimesema hautakuwa wa kawaida kabisa. Hatima yako haitaishia njiani katika jina la Yesu. Nimesema hatima yako haitaishia njiani katika jina la Yesu. Sasa ngoja nikusomee mstari wa mwisho wakati namaliza. Nimekutajia, nilikuwa nazungumza hapo vyote, kumbuka tumeangalia, nilikuwa nafundisha juu ya viungo vya mwili wako vinavyoweza vikaharibika. Nimekufundisha macho, ametoa hapa picha kwa namna ambavyo macho yako yanaweza kanajisika. Nimefundisha habari za moyo, Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wote. Nikasema lazima kuna vitu uvipe nafasi vikae moyoni, vingine usivipe nafasi. Ningeweza kukuonyesha Mithali 6:16 haraka haraka alafu namaliza. Tumechelewa kuanza na muda wetu unakimbia sana. Mithali 6 na kesho tunamaliza semina. Mithali 6:16. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, na viko saba vilivyochukizwa kwake. Cha kwanza anasema macho ya kiburi, kingine anasema ulimi wa uongo. Hebu sema ulimi. Sema tena ulimi. Moja ya kitu kingine ambacho you have to be very careful unapofanya maandalizi kwa ajili ya hatima ni ulimi. Umeona mbingu na nchi zimeumbwa kwa kutamkwa. Mungu alikuwa anasema usicheze na mtu anayekutamkia jambo baya ukacheka naye. Kuna maneno anatamkwa kama mbegu leo, baadaye anakuja kukuaffect. Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Unapofanya maandalizi kwa ajili ya hatima, baba akikutamkia neno lolote, hata kama ni babako, nenda chumbani, sema kwa damu Yesu nafuta hilo neno, halitakuwa hivyo kwangu. Kuna wakati mama anaweza akakutazama akasema kwa jinsi ulivyo, sijui kama utakuja kuolewa. Anakutamkia kwa namna anavyokutazama, kwa sababu inawezekana umemkosea, amepanic, kwa anakutamkia hayo maneno. Jitahidi kwenda kuyafuta kwa damu ya Yesu. Usijitamkiage mabaya, usijineneage mabaya. Zuia ulimi wako usijitamkie mabaya. Usiseme ila mimi Bwana sina akili. No, wewe unazo akili. Usitamkie, usiseme ila Bwana sijui kama nitafika. Sema nitafika. Sijui kama nitafaulu, sema nitafaulu. Kila kitu kinakuja kwa kutamka. Yesu alipoulani mti aliutamkia mti, akasema yasipatikane matunda juu yako, kwa kutamka. Maandiko yanasema mti ukakauka. Kwa hiyo jifunze kutumia vizuri ulimi. Nilikuwa nafundisha nisiwezi, lakini kwa wale watakaopata kitabu inawezekana pia si mna magrupu, nitawatumia, mtapata hata soft copy. Kina vitu vingi sana humu ndani, nimefundisha kwa undani habari za ulimi, kwamba ulimi wako una kazi gani kwenye hatima. Hatima. Kuna wakati unatamka neno leo linakuja kufanya kazi baada ya miaka 10. Matokeo yanakuja kuonekana. Wanakutamkia maneno magumu. Hakikisha unapata nafasi ya kuyafuta. Biblia inasema macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mikono inayomwaga damu isiyo na hatia. Sema mikono. Msema tena mikono inayofanya kazi gani? Biblia inasema inayomwaga damu. Kwenye kipindi cha ujana hiki, nisikilize vizuri mabinti, ni afadhali kuzaa kuliko kwenda kutoa mimba. Gharama yake ni kubwa sana. Aibu utakayopata kuzalia nyumbani ni afadhali kuliko gharama utakayopata ukitoa mimba. Ukitoa mimba, kimwaga damu, Biblia inazungumza damu inaongea, damu ina kiondoke sasa. Chochote kilichojaa kwenye moyo wangu kisicho neno lako kiondoke sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Daudi anasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Nami leo ninapoondoka hapa, unipe moyo mpya wa ibada, maana umesema heri wenye moyo safi watakuona wewe. Kwenye ujana wangu nataka nikuone, lakini Bwana takasa huu moyo, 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 takasa huu moyo. Endelea kuutakasa kwa dakika chache, endelea kuutakasa kwa dakika chache. Tamka, unajua maisha yako vile yalivyo, unajua matendo yako vile yalivyo, unajua ulichojaza kwenye moyo wako. Wewe ni shahidi wa moyo wako, wewe ni shahidi wa moyo wako. Unajua mambo yaliyokaa kwenye moyo, uliojaza kwenye moyo. Wewe ni shahidi wa moyo wako. Nenda mbele za Bwana, mwambie atakase moyo. Nenda mbele za Mungu, mwambie akutakase. Biblia inasema linda moyo wako kuliko chochote unacholinda. Linda moyo wako kuliko chochote unacholinda kijana. Linda moyo wako kuliko chochote unacholinda binti. Linda moyo wako kuliko chochote unacholinda. Inawezekana kuna vitu umeingiza. Kuna mabinti mna majeraha. Inawezekana kuna kijana alikuacha. Inawezekana mahusiano yalikujeruhi moyoni, yaliacha maumivu kwenye moyo. Mweleze Mungu, mwambie Mungu nina majeraha. Mweleze Mungu, mwambie Mungu nina uchungu. Mweleze Mungu, mwambie Mungu nina huzuni. Moyo wangu una majeraha, moyo wangu una huzuni. Kuna vitu vilitokea, Viliujeruhi moyo wangu. Ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, ninaomba unijalie kuwa na hatima njema. Takasa huu moyo, komboa moyo wangu. Bwana Yesu, ninaombea mioyo ya vijana hawa katika damu ya Yesu. Kila kilichokamata hii mioyo kuanzia sasa, hii mioyo ni mali yako, hii mioyo ni mali yako. Mandika rabakora bashata rapa koroboshata, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, wape kupenda neno lako, wape kupenda ibada, wape kupenda maisha ya kusoma neno, wape kupenda kusoma neno.
Tunaomba Bwana vita ndani yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Mungu, kuna vitu walikuwa wanavipenda havina uhai ndani yake, kuna vitu walivipenda havina uzima ndani yake, kuna vitu walivipa muda mrefu havina uzima ndani yake.
Hiyo damu yako takatifu ya agano jipya, damu ya msalaba inayonena mema Bwana, tunailinda na kuiachilia ikapite kwenye mioyo yao, kwenye mawazo yao, kwenye akili na ufahamu wao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninaomba wajalie kupenda neno, wajalie kukaa kwenye ibada, wape kukupenda wewe. Maandiko yanasema ya kwamba pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Huo una uwezo na mamlaka pate kufunika damu ya Yesu.
Wajalie vijana hawa kukupenda wewe katika ujana wao, katika ubinti wao. Kila aliyeko hapa mjalie kukupenda, tujalie kukupenda.
Wewe ni Mungu wetu, kimbilio letu na nguvu yetu, na msaada tele unaonekana katika mateso.
Kukarabashandorobosaka rapakorabashata rikandoroboshata, tengeneza mahusiano yao Bwana na wewe, watengeneze mahusiano yao na wewe.
Tunakuhitaji Bwana na nguvu zako na uwezo wako.
Karabakoroboshata rikandorobosata rabasi.
Katika jina la Yesu, damu yako ya thamani ya agano jipya Yesu Kristo inaonena mema. Mwambie Bwana endelee kukutakasa, kukufinyanga finyanga na kukutenga na kila roho za uharibifu, roho za udanganyifu na upotoshaji na vishawishi vya kila namna. Vikatae katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa nyama na damu. Tabia za uasi zingine ambazo umezipokea zinazotoka kwenye ukoo, ili uweze kutembea salama, lazima umwambie Bwana, yatosha kwa muda ambao nilitembea kwenye uharibifu na machukizo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Bwana ipite, damu yako Bwana ipite kwa ajili ya watoto wako, iwatakase na kuwasafisha, iwatakase na kuwakomboa kutoka kwenye vifungo vya uovu, kutoka kwenye tabia za uasi, tabia za uharibifu zenye machukizo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninawatenga watoto wako ambao mioyo yao imepondeka kwa ajili yako Bwana. Ninawatenga na kila roho zilizobeba uharibifu, zilizobeba uovu na machafuko ndani mwao, katika jina la Yesu. Damu yako Bwana inayonena mema ipite juu yao, ikawatakase, uwafinyange finyange, uwape tena moyo wa nyama, moyo uliopondeka kwa ajili yako Bwana, moyo utetemekao usikiapo neno lako la uzima, katika jina la Yesu. Tunasimama kinyume na kila roho za uasi, tunasimama kinyume na kila roho na tabia zote za uasi ambazo zingine wamezilisi kutoka kwenye familia zao, upande wa baba na upande wa mama. Tunazikataa kwa damu ya Yesu, tunazing'oa kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, na kila pando lisilotoka kwako Bwana litang'olewa. Nasi tunang'oa mapando yote yaliyobeba uharibifu, yaliyobeba uovu, yaliyobeba machukizo, yaliyobeba hasara, yaliyobeba tabia mbaya. Tunazing'oa kwa damu ya Yesu, tunazing'oa kwa damu ya Yesu na kuziteketeza kwa moto. Ziko roho zingine ambazo zimeachiliwa kwa maneno, zingine zimeachiliwa kwa njia ya sadaka, zingine zimeachiliwa kwa vitu mbalimbali. Jioni ya leo tunasimama na neno lako la uzima, tunaziteketeza, tunazing'oa ndani yao, tunaziharibu kwa jina la Yesu. Iwe ni nguvu ya matamko ambayo imekaa kwenye maisha yao, imeshikilia maisha yao, imewatumikisha Bwana katika njia zisizofaa. Jioni ya leo tunawatenga na hizo roho kwa jina la Yesu, tunaziondoa kwenye maisha yao, tunaziondoa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nyama na damu. Kila mipaka iliyowekwa juu yao tunaiondoa, tunaiondoa, tunaiondoa. Ingine ni mipaka ya mafanikio, mipaka ya elimu, mipaka ya kiroho, mipaka mbalimbali ya mafanikio, tunawavusha kwa damu ya Yesu, tunawavusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwana kondoo. Na jioni ya leo wanavuka watoto wako hawa Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo mipaka ya adui, hiyo mipaka ya kiukoo, mingine ni mipaka ya laana, mipaka ya kushindwa, mipaka ya umaskini, mipaka ya magonjwa, tunaivuka kwa damu ya Yesu. Mipaka ya kutokuolewa na kuoa tunaivuka kwa damu ya Yesu na kuishinda kwa damu ya Yesu. Mipaka ya kielimu jioni ya leo tunaivuka kwa damu ya Yesu. Hizo roho ambazo zimekaa ndani yao tunapiga kwa damu ya Yesu. Iwe ni madhabahu ya miungu migeni, iwe ni miungu ya kwenye ukoo, haya kwa damu ya mwana kondoo, toka ya nafsi zao, toka achia fahamu zao, toka kwenye nafsi zao, toka kwenye mioyo yao, pigwa kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, achia maisha yao, achia nafsi zao, achia roho zao, achia maisha yao, achia ujana wao, katika jina la Yesu.
Nguvu zote za giza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, achilia roho ya uamsho, roho ya uamsho ikakae ndani yao, roho ya neema na maombi ikapate kukaa ndani yao, ikapate kukaa ndani yao, roho ya hekima na maarifa na ufahamu katika kuyatenda mapenzi yako Bwana ikapate kukaa ndani yao, roho ya ibada na maombi ikapate kukaa ndani yao, roho ya hekima na ushauri ikapate kukaa ndani yao, roho ya kukupenda wewe ikapate kukaa ndani yao, katika jina la Yesu. Shukuru tu Bwana.
Funika macho. Nataka niombe. Inawezekana kuna mtu anahitaji leo arudi kwa Bwana. Anajua kuna njia zake haziko sawa, lakini hana amani ndani yako, huna amani. Maana yake ni kwamba Yesu anakuhitaji. Yesu anatamani urudi tena kama mwana mpotevu alivyorudi kwa baba. Alizingatia moyoni kwamba nimekosa, lazima nirudi kwa baba yangu nimwambie baba, unayajua maisha yangu, nimekosa. Mungu, katika jina la Yesu tumeomba kwa ajili ya vijana hawa. Nasi tuliokoka kama hivi tu, e Bwana, ninaomba mjalie kijana yote aliyepita hapa mbele asiondoke akiwa hajaokoka. Yule ambaye hajakujua wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ninaomba katika jina la Yesu, sema naye e Bwana, sema naye e Bwana. Chochote kinachotaka kumzuia kisimzuie. Fikra zake ninazileta kwako e Mungu, zikutii wewe. Kila kilicho ndani yake kikutii wewe. Katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asimuonee aibu aliye kulia wala kushoto. Arudi kwako sawasawa na mwana mpotevu. Ajue ya kwamba ndani yako kuna amani, ndani yako kuna hatima yake e Bwana. Maana wewe ndio unayetangaza, wewe ni Alfa na Omega. Akikupata wewe amepata mwanzo, na lakini pia hatima ya maisha yake itakuwa salama. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukiwa tumefunika macho na kuuliza kama ndani yako unataka Yesu aingie, huna amani, kuna mambo unaona hayako sawa, unahitaji kutengeneza na Mungu, nyosha mkono niombe na wewe. Nyosha mkono watumishi waombe na wewe. Asante unayenyosha. Asante unayenyosha. Usimuonee aibu aliye kulia wala kushoto. Tukiwa wengine funika macho. Asante unaonyosha. Asante unaonyosha. Mungu, katika jina la Yesu ishikilie hii mikono wanaotaka kutengeneza maisha yao. Endelea kutokunyosha. Nyosha tu juu kabisa. Nyosha tu juu kabisa. Nyosha tu juu kabisa. Nyosha juu. Wengine urudi nyuma, hao wengine mlionyosha naomba mpite mstari wa mbele. Mwinjilisti Michael sogea. Hao mlionyosha sogea tu mbele hapo. Usione aibu. Sogea tu.
Jana na hawa leo, tungetamani upate mafundisho ambayo yataendelea kuimarisha imani yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninaomba tunapotoka pale utawasiliana na Kaka Tuzo, atakupa darasa ambalo tutalifanya kesho kwa neema ambayo Mungu atatupa na kwa ratiba ambayo atatupa, ili uweze kupata kitu cha kukulia wokovu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuna mkutano unaanza Nyandekwa kuanzia Alhamisi. Inawezekana unasema mimi ni kijana nataka nikamshuhudie Yesu, ila ndo naanzia wapi? Onana na Kaka Tuzo pale. Bwana asifiwe. Atakupa vyote ambao vinahitajika vitakavyokuwezesha kwenda kwenye hiyo kazi ukamzalie Bwana matunda kama kijana. Bwana asifiwe. Haya, wewe uliyenyosha mkono wako juu, sema maneno haya: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Asante kwa neno lako, maana limeingia ndani ya moyo wangu. Siku hii ya leo nimefanya maamuzi ya kukupa maisha yangu. Ninakuja kwako, naomba unipokee, unifanye Bwana, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa namna yoyote ile. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Tangu leo hii mimi ni mtoto wako. Ninaamini ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na ya kwamba ulifufuka ili niwe na uzima wa milele, kisha niwe nao tele. Tangu leo hii Ingia ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Amen. Endelea kuweka mkono wako juu namna hiyo hiyo. Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu, hawa ni wa kwako. Hata Roho Mtakatifu anathibitisha pamoja nasi kwenye madhabahu hii kwamba hawa ni wa kwako. Na mimi ninawaleta kwako kama Yesu alivyowaombea, akisema siuombei ulimwengu, lakini nawaombea hao, nawaombea hao. Kama alivyowaombea na alivyotuombea pale msalabani, ile neema ya wokovu ikakaa juu ya maisha yetu. Na mimi ninawaombea hawa, e Bwana, ili ile imani, ule muhuri na ile nguvu ya Roho Mtakatifu iumbike ndani yao sasa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninapita kwenye ulimwengu wa roho, ninatenga imani zao kutoka kwenye hila za giza na mipango na yote ambayo alikusudia adui kwenye maisha yao. Kwa damu na jina la Yesu aliye hai, ninawaingiza kwenye agano la mwana kondoo, sawa sawa na neno la ukiri wao. Biblia inasema kwa moyo mtu uamini atakupata haki, kwa kinywa mtu ukiri atakupata wokovu. Ninawaombea e Bwana, waendelee kuimarika kiimani. Simamia maisha yao, simamia maisha yao, simamia maisha yao. Wawe Kahama, simamia maisha yao. Wawe nje ya Kahama, simamia maisha yao. Wawe nyumbani, wawe mahali popote, simamia maisha yao. Tunza imani zao, wakuwe e Bwana. Ile mbegu iliyokaa ndani yao iendelee kuchanua na ikuzalie matunda jinsi ulivyokusudia. Adui asiwaweze, shetani asiwaweze. Ule upako ulioweka ndani ya Simoni Petro wa kushinda malango ya kuzimu, ninauachilia juu yao sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uweza wa Bwana ukae juu yako sasa. Tangu wakati huu umefanyika kuwa kiumbe kipya. Bwana aliyekufanya upya akuuishe tena kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wake, akuuishe tena kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wake. Mafuta yake yakae ndani yako sasa kwa jina la Yesu, kuharibu kila kazi na ufalme wa giza ndani ya moyo wako. Ninauamuru sasa ufalme wa giza upigwe na kuondoka. Mene mene tekeli na peresi. Ninatangaza kazi za giza zimepimwa na kuonekana zimepungua na zimefukuzwa kazi ndani yako sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho mlioshikilia nafsi hii tangu leo hii natangaza, sio wa kwenu, sio wa kwenu, sio wa kwenu, sio wa kwenu. This is not your place. Hii si eneo lako. Toka sasa, toka sasa, uwe huru, uwe huru kutoka kwenye vifungo na ila zote za yule adui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu za Bwana Yesu mwenyewe zilizotoka pale msalabani katika uwepo wake na upako wako ziingie ndani yake kwa sasa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, imarisha imani yake na upako wako unaompa kutembea sawa sawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, asante kwa uaminifu wako. Amen. Hebu piga makofi mengi ya kumshukuru Mungu kwa kile alichokifanya.
Yesu asifiwe. Naongea na vijana wenye nguvu na washindi katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumtukuze Mungu kwa makofi na hata vigelegele pia. Ayayayayaya. Hapa hakuna binti aliyejaliwa neema ya kupiga vigelegele. Ongeleni sana kwa ajili ya nikuombe usikose. Bwana asifiwe. Usikose, kesho ni siku ya mwisho katika semina yetu ya vijana. Bado tutakuwa na kipindi kizuri na neno zuri ambalo litatusaidia tena, lakini pia tupate nguvu za kiroho za kuendelea kumtumikia Bwana. Tunapofanya mambo mengine tusimsahau Bwana. Kwa Mungu awabariki sana. Tunawashukuru walimu wetu, na nikualike tena, mwalike mwingine na mwingine na rafiki yako, mpendwa wako, njoo nao. Bwana asifiwe. Tulisema wiki hii ni Kristo. Sasa usipokuwa sababu hata ya rafiki yako, sababu ya we kuwa na rafiki, unamsaidia nini? Simsaidie tu ushauri wa vitu vingi na usimlishe tu. Siku ya kwanza mwalimu anasema wengi wanatumia usiku kulisha watu tu, wako mbali kwa simu na kulisha na kulisha. Sasa baada ya kutumia, tumia muda mwingi kumlisha cha kiroho, si ndio jamani? Mlishe cha kiroho, na kumlisha ni kumfanya aje hapa. Kama unaweza kumshawishi akafanya vitu vingine vya kidunia, hebu mshawishi aje kufanya hapa vya kiroho, aje kupata hapa vya kiroho. Utakuwa umefanya jambo moja kubwa sana. Halafu Alhamisi twende huko sasa Ngaya, nani Nyandekwa huko.
Tukawafanye na wengine kuja kwa nani? Kwa Kristo. Utakuwa umefanya kitu kikubwa sana kama kijana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, niwakaribishe kesho tuwahi, kwa sababu ni siku ya mwisho. Naamini inaweza ikawa na vitu vingi vya msingi kwa ajili ya Bwana, na baada ya baraka mkamshukuru Mungu kwa sadaka. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa naomba uchukue sadaka yako, mshukuru Mungu, nikutakie amani ya Bwana, lakini tunaendelea na kipindi.